Achilia kwetu jioni ya leo. Acha tukushukuru, tukuabudu, acha tuliinue jina lako, acha tukushukuru kwa uweza wako. Watosha e Bwana.
Wewe ni mtakatifu, wewe ni mwema.
Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi, piga Yesu makofi.
Kwa jina la Yesu.
Sijasikia makofi ya wenye ushindi. Piga Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua leo ni siku ya ushindi.
Asante, tunakushukuru.
Leo ni siku ya ukombozi, leo ni siku ya mamlaka.
Asante kwa ajili ya kazi ya msalaba. Tunakushukuru kwa ajili ya kazi ya msalaba.
Oh yes.
Yesu, uhimidiwe Bwana.
Oh yes.
Wewe ni Mungu unayeweza.
Oh yes.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu unayetenda.
Oh yes.
Unapoahidi unatimiza.
Oh yes.
Umetuahidi uponyaji. Umetuahidi mamlaka ya kunyoosha mikono kwa wagonjwa na wapate uzima.
Oh yes.
Yesu, katika jioni ya leo tunahitaji kila mmoja wetu akutana na mkono wako, mkono utendao maajabu, mkono wenye nguvu, mkono wenye rehema.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh. Oh.
Yesu, uhimidiwe Bwana, upewe sifa na utukufu.
Hallelujah.
Amen, amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hebu mshangilie Yesu tena.
Amen, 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 amen.
Leo Bwana ametupa kibali kikubwa na neno nzuri sana.
Today God has given us a good title.
Kwa kadri unavyowekeza roho wako kunisikiliza,
For where you put your heart to listen to me,
ndivyo kadri Bwana anaenda kufanya kazi ndani yako.
that's where God is going to do.
Na ndivyo ataenda kufungua malango yaliyofungwa.
And that's how he's going to open the doors that are closed.
Na ndivyo ataenda kuachilia uweza wake.
And that's how he's going to let his
Na ndivyo ataenda kujichukulia ushindi ndani yako.
And that's how it's going to be unstoppable for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu awabariki sana.
May God bless you all.
Leo tutajifunza neno linalosema kuelewa na kuishi ndani ya mapenzi ya Mungu.
Today we're going to learn understanding and living within the will of God.
Kuelewa na kuishi ndani ya mapenzi ya Mungu.
Understanding and living within the will of God.
Ninaposema kuelewa
When I say understand,
kwa lugha nyepesi ni kwamba,
in the easier language, is that
kufahamu kwa kina, kufahamu kwa uweredi mapenzi ya Mungu
to understand the love of God and to live it.
na kuishi ndani. So kuelewa na kuishi ndani ya mapenzi ya Mungu.
So to understand and to live inside the will of God.
Na watu wengi tunajiuliza swali hili:
And a lot of people, we question ourselves,
ninawezaje kujua mapenzi ya Mungu kwa maisha yangu?
how would I know living in the will of God?
Ni swali ambalo wengi wanajiuliza.
It's a question that a lot ask.
Ninawezaje kujua mapenzi ya Mungu kwa maisha yangu?
How can I know I'm living in the will of for God?
Swali hili linaweza kuwa kama mzigo mkubwa
This question can feel like a burden.
ambao unaweza ukakuathiri. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na inaweza ikawa utafutaji wa ramani ya maisha yaliyofichwa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Inaweza ikawa utafutaji wa ramani ya maisha yaliyofichwa.
It can be the
Lakini haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Just look at me and just take like a reference on your note.
Yeah.
Hallelujah. So don't follow everything, just follow what I'm.
Yeah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini swali la msingi,
But the important question,
ikiwa mapenzi ya Mungu ni siri
if the love of God is a secret to be hidden,
ya kufichua, bali ni ukweli wa wazi,
but it's the truth of,
tawezaje kuelewa mapenzi ya Mungu?
how can you understand the living within the will of God?
Unapojiuliza swali hili, unakuwa na maswali mengi ndani yako, na linakuwa kama jambo la kisiri hivi, kwa sababu kulielewa linahitaji hatua fulani,
When you ask this question to yourself, you have a lot of questions. And it's like a thing that's secretive. Because for you to understand it,
bali ni ukweli ulio wazi.
but it's the truth that's
Njia ya maisha ambayo ni ya kina
a direction of life where is
ina uwezo wa kufikiwa na wote.
it can get to a point with all.
Mchungaji, unazungumza nini?
What are you talking about, the pastor?
Njia yenye uwazi, hata kama iwe ngumu kiasi gani, inaweza kufikiwa na wote.
The journey that's open, even if it's hard,
Na hata kama njia iwe imefichwa kiasi gani, kwa kuitwa ni njia, ujue kuna mtu alifika na kuna watu walikanyaga
and even if the journey might be hidden, for To be called away, you need to know someone has passed through and people has walked through it.
na wakafika, wakatoa tafsiri ya kwamba njia hii ni ngumu, ndio maana inaitwa njia ngumu.
And they got there. And they said about this way, it's hard. That's why it's called a hard way.
Na kuna wengine wakafika wakasema njia hii ni nyepesi kwa sababu kuna watu wamefika.
And there's others that got there and said this way is easy. Because there's people that got there.
Na ikiwa kama kuna watu walifika, hata na wewe jioni ya leo naamini utafika.
And if there's people that got there, and even you in the afternoon, you might get
Hata kama iwe ni ndefu kiasi gani, naamini kuna mahali utafika.
there. Even if it's long, I believe you will get there.
Naamini kuna mahali utaelewa, na swali hili litaondoka leo.
I believe there's some way you understand this question.
Nitawezaje kuyaelewa mapenzi ya Mungu?
How
Nitawezaje kuishi ndani ya mapenzi ya Mungu?
am I gonna live? How am I gonna know I'm living in the will of God?
Nitawezaje kuelewa mapenzi ya Mungu?
How am I gonna understand the will of God?
Kwa sababu unaona kama ni siri iliyofichwa, lakini leo nakushuhudia ni siri iliyokuwa wazi ambayo inahitaji vitu vya muhimu tu vya wewe kwenda na kufika.
Because I feel like it's a secret that's hidden. But I testify it's a secret that's open that needs important things for you to go and to reach there.
Hebu fungua Warumi.
Open Romans 12, 1-2.
Warumi 12 1-2. Warumi 12 1-2.
Romans 12, 1-2.
Biblia yangu inasema hivi: basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, iliyompendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya akili zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na makamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Utasoma?
I gotta open it up.
Kama utasoma wewe endelea tu kunitafsiri. Hii inaniambia kwenye kitabu cha Mathayo tena 7:21.
This also goes to Matthew 7,
Kitabu cha Mathayo kinaniambia hivi 7:21.
7.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Neno la Mungu halijaishia hapo.
The word of God does not end there.
Sauti nyingine ikaniambia kwenye Waefeso 5:17.
Another voice told me,
Neno la Bwana linasema hivi, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu nini mapenzi ya Bwana. Waefeso 5:17. Haleluya. Lakini alijaishia hapo. Kuna mistari mingi ambayo imezungumza jambo hili. Wakorinto wa kwanza, Wathesaloniki wa kwanza, Wathesaloniki wa
Corinthians, oh, the Thessalonians
kwanza 5:18
5:18.
inasema hivi: shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
It says,
Inatuambia tushukuru kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu.
it tells us to thank for all requests, because those are the will for God in Christ Jesus.
Lakini msingi wa neno letu ni Warumi 12, tumeshaiandika ndio mmeanza nayo.
But the point is Romans 12:12.
1 hadi 2 mmeishaiandika ndio tumeanza nayo.
Romans 12:1-2.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hapo ndipo pana msingi wetu.
That's where our point is.
Acha nipanukuu kidogo.
Let me open it up.
Biblia inasema hivi: basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, inayompendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya akili zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na makamilifu.
The Bible says,
Haleluya. Sehemu hii kuna mambo makubwa mazito
in this part, there's a lot that's hidden
ambayo Biblia imeeleza namna ya kuyaelewa mapenzi ya Mungu na kuishi ndani ya mapenzi ya Mungu.
that the Bible explains to understand the will of God and to live within the will of God.
Hii ni mistari michache ambayo nimeileta tu ili kuonyesha kwamba kuna mahali mapenzi ya Mungu hayapo yamejificha, yapo wazi, na neno la Mungu linatufunulia Ya kwamba kuna vitu lazima tuwe navyo ili tupate kuishi kwenye mapenzi haya.
These are short lines that I brought up just to show you that there's a place. The will of God is not hidden. It's open. And the word of God opens That there's things that we need to have so we can live in the will of God.
Jambo la kwanza la msingi,
The first point,
akili zetu zifanyiwe upya, akili zetu zioshwe.
our mindset to be renewed.
Jambo la pili, tusifuatishe namna ya dunia hii na kadhalika, ili mapenzi ya Mungu yajitwalie nafasi na yajitukuze.
The second, let's not follow the world. So the will of God can have a space and to show.
Hili linaniambia nini?
This
Linaniambia kwamba palipo mapenzi ya Mungu
it tells me where the will of God is.
hapana mabaya.
There's no bad.
Palipo mapenzi ya Mungu pana usalama na amani, pana ukimya na utulivu, pana uwepo wa Roho Mtakatifu anayejitwalia mahali hapo, na tunafanyika upya kwa kugeuzwa fikra zetu na akili zetu.
Where there's will of God, there's good and there's peace and quiet. There's the Holy Spirit. That's just right there. And we're renewed to think, to change our.
So mahali unaweza ukawa ukajiuliza maswali haya mengi sana.
So there's a place you could be. And you ask yourself,
Je, hivi mimi naishi kwenye mapenzi ya Mungu?
yeah, am I living in the will of God?
Je, hivi mimi nayaelewa kabisa mapenzi ya Mungu?
Yeah, do I understand the will of God?
Acha nikurudishe kidogo.
Let me take you back a little.
Hebu uweke mawazo hayo na maswali hayo pembeni.
Put the questions
Alafu chukua mfumo wa maisha yako weka pembeni.
and then take the example of your life.
Alafu tuchukue neno hili kwenye maandiko tuliweke pembeni.
And let's take the word from the Bible.
Alafu nitakuwa nasoma na wewe unajiangalia yale mfumo wa maisha yako.
As I read, look at yourself in your life.
Itakupa jibu ya kwamba hupo kwenye mapenzi ya Mungu au hupo kwenye nini?
It will give you the answer if you're in the will of God
Kwenye mapenzi ya Mungu.
or if you're not in the will of God.
Kama kitabu kile cha Mathayo kinasema hivi, si kila mtu aniambiaye Baba, Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Mungu aliye mbinguni. Hii si ndio tunapenda mapenzi ya Mungu?
Isn't this what we want, the will of God?
Alafu turudie kule kwa Warumi, anasema basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma.
Then let's go back.
Yaani nawasihi kwa neema yenu, yaani jisikie. Yaani ujisikie. Nawasihi kwa huruma, itoeni miili yenu iwe dhabihu. Jambo la kwanza. Alafu uangalie kwenye mfumo wa maisha yako. Je, mwili wako ni dhabihu?
Is your body a sacrifice?
Yaani ujiangalie.
Just look at yourself.
Alafu uangalie na swali, hivi mimi naelewa mapenzi ya Mungu?
And then look at the question. Do I understand the will of God?
Alafu angalia na swali lingine, hivi kama mimi ni dhabihu nilifanyika upya?
And then look at the question. If I'm a sacrifice, have I
Biblia inasema hivi, iwe dhabihu iliyo hai, takatifu. Angalia mfumo wa maisha yako.
look at the example of your life.
Hivi wewe umeokoka au unatuflat?
Are you saved or
Umeokoka au unatuchezea?
are you
Yaani uangalie utakatifu kama humu humu ndani.
playing?
Alafu angalie mtakatifu inayompendeza nani? Mungu. Biblia inasema hii ndiyo ibada yenye maana.
The Bible says.
Kutoa mwili wako, kufanyika upya, kuwa takatifu ndiyo ibada yenye maana, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kwanza ndiyo ibada yenye maana. Pili, tusifuatishe habari ya nini? Ya dunia hii. Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unapotengenezwa upya fikra zako,
When you're renewed by your mindset,
utapata kumwelewa Mungu alivyo.
you understand how God is.
Kama haujabadilishwa fikra zako,
If you haven't changed your mindset,
ujue mojawapo ya kitu kitakachokusumbua ni uhusiano wako na Mungu, hautauelewa.
just know the thing that's going to bother you is the relationship with God.
Kama haujatengenezwa fikra zako, ujue mojawapo ya vita utakavyokuwa navyo ni kumwelewa Mungu anazungumza kitu gani ndani yako.
If you haven't fixed your mind, just know one of the things you're going to go through war is going to know what things inside.
Kama wewe si mtakatifu, ni vigumu kuelewa mapenzi ya Mungu yakoje.
It's going to be hard for you to understand the will of God.
Kama hujaacha dhambi, ni vigumu kuelewa Mungu anazungumza nini.
If you haven't stopped doing sin, it's going to be hard for you to understand what God is saying.
Kama hujaacha utu wako wa dhamani, tabia yako ya dhamani,
If you haven't lived your past,
hautaelewa Mungu ni nani kwako.
you won't understand who God is.
Kuyaelewa mapenzi ya Mungu sio tu kulala na kuamuka, sio jambo la kupurupuka, ni jambo la kihatua.
To understand the will of God, it's not just by sleeping and waking up. It's not just a thing to do.
Lazima kuna step lazima uzipige ili uyaelewe mapenzi ya Mungu yakoje kwako.
There are steps that you need to take so you can understand the will of God.
Pili, sio tu kuyaelewa, lazima yawe na matendo ya kuishi ndani.
Second, it's not just to understand. It must have action to live in.
So unaweza ukaelewa lakini usiishi.
So you must understand, but don't live in it.
Ainisho kubwa ni kuelewa na kuishi ndani ya mapenzi ya Mungu.
You have to live in it in the will of God.
So wengi tunaelewa lakini wengi hatuishi.
So many of us, we understand, but we don't
Na ndio maana wengi tuna uwezo wa kujisemea kwenye nafasi zetu, lakini hatuna uishio wa ndani ya Bwana.
That's why a lot of us, we can say for ourselves.
Hatuna viashirio vinavyoonyesha kwamba tunaishi na Mungu.
We don't have the actions that show.
Wengi tunaelewa, wengi tunaelewa na wengi tunatambua, nitafunga, nitafanya hivi, nitafanya hivi, kwa sababu tu nielewe mapenzi ya Mungu yakoje.
A lot of us understand. We understand. And where we can. I will do this and that. So I can understand the love of God how it is.
Lakini hatuishi ndani ya mapenzi ya Mungu.
But you're not living in it.
Na ndio maana tuna Wakristo wengi wameokoka, wamebatizwa, wamemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wao, lakini ukimwangalia yupo ndani ya nyumba ya Bwana.
That's why we have a lot of Christians. They're saved. They are baptized. But if you look at them, they're not in the will of God.
Haishi ndani ya nyumba ya Bwana, haishi ndani ya mapenzi ya Bwana.
They're not living in the will of God. They're not living in the will of God.
Kwa sababu ukiwa ndani ya mapenzi ya Mungu lazima yatakupa karakta ya kwenda nayo, yatakupa mfumo wa kuishi nao, yatakupa system ya kuishi nao, na ndio ibada kubwa itakuwa kwako.
Because when you're in the will of God, it'll give you a character to go with. It's going to give you a way to live. And that's how the whole service is going to be.
Kanisani tunakuja kuwakilisha. Ibada kubwa umemaliza wakati unakuja.
The first sacrifice you've done is
Lengo la kuja kanisani,
coming to church.
leo najiandaa niende kanisani.
Today I've made myself to go to church.
Ndani yako mna msukumo uliowaambia tengeneza nafasi ya kwenda kanisani.
Inside of you, there's a place that you just make a space for church.
Haujawahi kuona siku moja umejiandaa alafu simu ikaja alafu ukajikuta tu sitaenda.
There's never been a time that you've seen your phone come through and you just like, I'm not going.
Haujawahi kujiona siku moja unasema leo nitaenda kanisani, umeamka asubuhi umejiandaa, lakini muda wa ibada kufika, wewe hujua hata saa, kuangalia saa hivi muda wa ibada imeshaenda.
And then you wake, there's no other day that you would wake up and just say that you not go. And when you look at the time, the time is not.
Haujawahi kujiangalia hivyo.
Have you never looked that way?
Lazima uelewe mfumo, naishi niko wapi.
You must understand the ways. Where am I at?
Okay, ibada la kweli ni lipi? Biblia inasema hii ndio ibada ya kweli, sio mimi, ni neno la Mungu. Hii ndio ibada ya kweli. Msifuatishe mfumo wa dunia hii. Jambo la pili ambalo amezungumza hapo, kwa sababu mfumo wa dunia hii ni adui mkubwa wa mapenzi ya Mungu.
The second point.
Hello.
Hello.
Mfumo wa dunia hii ni adui mkubwa wa mapenzi ya Mungu. Biblia inasema msifuatishe dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya akili zenu, fahamu zenu, fikra zenu, mifumo yenu lazima ugeuzwe.
You must change your mind.
Aliyeokoka anageuzwa, anageuzwa. Ukiona hakuna mabadiliko, haujaokoka, haujageuzwa.
If you see there's no changes, then you have not been saved.
Aliyeokoka ukimkubali Yesu, kitu cha kwanza ni kugeuzwa.
Someone that's saved, if you receive Jesus, first thing is to change.
Fikra zako na mawazo yako vinageuzwa.
Your mind and your thoughts need to be changed.
Ukiona mifumo yako na maisha yako bado vinafanana na kipindi haujaokoka, ujue kuna mahali umeingia ni mwizi kwenye nyumba ya Bwana, alafu umejiweka kwenye pembe watu wasikuone sehemu ya giza.
If you see your actions and your life, and it's still the same, and you haven't been saved, just know there's somewhere that you went backward. And you sit in the corner so you won't, so people won't see.
Lazima hivi vitu vikusaidie.
You must listen to these things so they will help.
Tutaenda kuangalia misingi michache itakayotusaidia.
We're going to go look at a few things that can help.
Bwana Yesu asifiwe. Unapopenda kuelewa mapenzi ya Mungu, jambo la kwanza.
When you want to understand the will of God,
Unapopenda kuelewa mapenzi ya Mungu,
when you want to understand the will of God,
jambo la kwanza ni msingi wa mapenzi ya Mungu.
the foundation of God,
Msingi wa mapenzi ya Mungu ni kujitoa kama dhabihu iliyo hai.
offering yourself as a living sacrifice.
Msingi wa mapenzi ya Mungu ni kujitoa kama dhabihu iliyo hai.
A foundation of God's will is by giving yourself as a sacrifice.
Ndio maana Paulo anaanza kwa utukufu kutukumbusha ya kwamba huruma ya Mungu ndio msingi uliotii wa watu.
That's why Paul begins by reminding us that God's mercy is the foundation of obedience.
Anasema kwa huruma yake Bwana.
Because by God's mercy,
So msingi wa kwanza ni kujitoa kama dhabihu iliyo hai.
so the first foundation is offering yourself as a living sacrifice.
Mtu wa Mungu, kama hujajitoa na mwili wako hujafanyika dhabihu iliyo hai, ujue hautoelewa kutengeneza misingi ya kumwelewa Mungu.
As a Christian, if you have not offered yourself as a sacrifice, just know you won't understand how.
Hakutakuwa nafasi ya kumtambua Mungu ni nani kwako na anafanya kazi gani kwako.
There's not going to be a way that you're going to understand who God is.
Ndio maana tumeimba hakuna Mungu mwingine ila yeye tu.
And that's what we see, there's no other God but Him.
Na ndivyo alivyo mwivu.
And that's how He's jealous.
Hapendi wewe umwabudu Mungu mwingine, kwa sababu yeye ni Mungu mkuu.
He doesn't want you to honor another God.
Yeye ni Alfa na Omega.
He is the Alpha and Omega.
Yeye ni mwanzo na mwisho.
He is the end and the beginning.
So msingi mkubwa wa wewe kujitengenezea nafasi ya mapenzi ya Mungu ni kujitoa kama dhabihu iliyo hai, sio iliyokufa.
So the first point for God's will is take yourself as an offer living sacrifice.
Unapojitoa kama dhabihu iliyo hai,
Once you take yourself as a sacrifice,
mwanzo kuu wa kuanza kumwelewa Mungu.
that's the beginning of understanding God.
Kama hujajitoa, moyo wako sio dhabihu iliyo hai,
If you haven't put yourself as a sacrifice,
Ujue wewe ni dhabihu iliyooza.
Just know you're a person
Umeoza na umeozeka, alafu umetupa harufu. Na ndio maana mtu wako wa kale hajaondoka, bado tunaona wa zamani, hatukuoni wewe.
and you smell. That's why we still see the past, but we don't see the new you.
Lazima uwe dhabihu iliyo hai.
You must be
Jambo
the second,
la pili, kumwelewa Mungu.
to understand the will of God,
Kumwelewa Mungu, kikwazo na njia.
the obstacles in the past,
Kikwazo na njia
the obstacle and the path,
ni kujitenga na dunia
separation from the world and renewing your mind.
na kubadilisha akili. Kikwazo na njia,
The obstacle of the
yaani sumu kubwa ambayo unahitaji ndani yako ni kujitenga na dunia na kubadilisha akili.
biggest poison that you need inside is separating yourself from the world and to renewing your mind.
Ni kujitenga na mifumo ya dunia na kubadilisha fahamu zako.
It's separating yourself from the world and changing your thoughts.
Yaani hili ni kikwazo kikubwa ambayo ni njia kubwa inasumbua watu wengi.
That's bothering us a lot of people.
Unajua, unapoweka kikwazo iwe ni njia, ninapozungumza kikwazo ni njia, nasema kitu gani ili unielewe? Kuamua maamuzi yanayokataa mwili wako na dunia.
To avoid the traps that do not want your physical.
Kama wao wanafanya kitu fulani,
If they're doing something specific
wewe unafanya kitu fulani,
and you're doing something else,
upo kwenye kikwazo ambacho ni njia
you're in a way
ambayo inajitenga na dunia na kubadilisha akili yako.
that's separating yourself from the world and changing your mind.
Aliyebadilishwa akili ni nani?
A person who's changed his mind,
Unapobadilishwa akili na Mungu,
once your mind is changed by God,
ndani yako mna faida 10 muhimu.
inside of you there's 10.
Faida ya kwanza, unakuwa na akili ya kutafakari.
The first is a mind of
Faida ya pili, unakuwa na uwezo wa kuweka kwenye mawazo chanya na kuyakusanya. Faida ya tatu, unakuwa na uelewa wa mwili wako wa kibinafsi wa kumwelewa Mungu ni nani.
the second one is having your own trajectory. And the third is understanding your body and God.
Faida nyingine, unakuwa na uwezo wa kutafakari misingi ya Roho Mtakatifu na maisha yako.
Another way is by knowing
Faida nyingine, unakuwa na uelewa wa kutafakari ukuu wa maisha yako na ukuu wa Mungu.
you know the height of your life.
Faida nyingine, akili inakueleza wewe ni nani na inakutafsiri wewe ni nani.
Your mind tells you who you are and explains to you.
Faida nyingine, akili inakuambia unapaswa ufanye kitu gani ambacho kitakusaidia tofauti na wenye dunia hii.
And it tells you what you need to do and what's going to help and what is different from the world.
Faida nyingine, akili itakueleza namna ya kuishi na namna ya kuongea.
And your mind is going to tell you how to live and how to talk.
Faida nyingine, akili itakuonesha mipaka yako na mahali unapoenda.
And it's going to show you your strength.
Faida nyingine, akili itatafsiri mifumo yako yote.
Another thing, your mind is going to explain.
Faida nyingine, akili itakuonesha hasara ya maisha yako ya baadaye.
Your mind is going to tell you
Faida nyingine, akili atakuonesha nifanye kitu gani ili niwe tofauti na wengine.
the future of your tomorrow. What thing should I do so I can be different from others?
Akili ikishafanywa kuwa upya, ikishatengenezwa, inakuwa nafasi ya kutafakari.
Your mind, once it's renewed, once it's fixed, it has a way to, once you're saved,
Ukishaokoka, kutafakari kwako ni negative na watu wasiookoka.
the way you explain things is negative.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Alafu jiangalie sasa.
Look at yourself.
Jiangalie tu.
Just look at yourself.
Alafu ujiangalie mwenyewe, hivi mimi na hawa wa dunia hii.
Just look at me and the world.
Biblia inaposema wa dunia ni watenda dhambi wasioamini, wenye kujipenda, wenye kujisifu, wenye kujiona wao ndo wanaweza.
When I say the world, they're sinners that don't believe, who love themselves and they think they're better.
Yaani wewe akili yako iko kwenye baby shower kuliko vingine vyote. Mawazo yako iko kwenye mambo ya dunia kuliko mambo ya kimungu.
They believe in baby showers and other things.
Akili yako imebezi kwenye vitu kama hivyo.
Your mind is things like that.
So ukiwa umeokoka, ukijilinganisha nao, you done, you finish.
So
Utaenda kumwambia injili, unaambia Bwana, Bwana anaokoa, anakuambia wewe uanze kuokoka.
when you go and spread the gospel, God will
Haujawahi kujiona, unajiona umeokoka sana, kumbe wewe ndio tena kipozo.
have you seen yourself? You act like you're so saved, but then
Yaani unaenda mahali unajiona wewe ndio umeokoka, mimi nimeokoka.
you see yourself as the one that's really saved.
Alafu unaenda kujilipua kwa mtu anayekujua zaidi kuliko vile unavyojijua.
And then when you go to someone that knows you more than you know yourself,
Halafu unamwambia Bwana njoo kanisani, anakuambia kabla mimi kuja kanisani uende kwanza utubu.
you tell someone, come to church, and they tell you, before I come to your church, you need to go
Unajua shida imeanzia wapi? Shida imeanzia kwamba haoni uungu ndani yako,
repent. He doesn't see God in you, but he sees himself in you,
bali anajiona yeye ndani yako, kwa sababu yeye yupo ndani ya ufalme huu wa dunia hii.
because he's in the world.
Kama wewe ni wa ufalme wa mbinguni, tunalionaje jina lako kwenye ufalme huu?
If you're in the heaven, how can we see your name in this world?
Hamna mtu mwenye citizen mbili. Hizi zetu ni za kupachika tu tupate namna ya kusafiri.
Nobody has two citizens.
Yaani uraia ni mmoja tu. Na ndio maana hata kwenye kitambulisho chako kinaandikwa originally Congo.
That's why on your certificate it says original.
Ukifanya mkaramuzi wanachukua karatasi yao waende kwenu. Hamna kwamba nimechukua uraia ile kwa sababu tu na urahisi.
There's nothing that you're taking that so you can make life easier.
So hamna uraia unaonunuliwa. Mungu aliweka mipaka ya uraia. Sasa kama jina lako hatulioni kwenye vile vitabu vya watumishi wa Mungu waliookoka, alafu wale tunaoona hawajaokoka wanajikuta jina lako tena ni la kwanza si la pili.
We don't see your name in those books. And the people of God that are saved, and the people that are saved has seen your name as the first, but not the second.
Unamwambia njoo kanisani, anakuambia okoka kwanza.
And you tell them, come to church, and they say you need to be saved first.
Mimi na wewe hatuna utofauti, wewe unacheza tu kanisani.
Me and you, we don't have no difference.
Unamwambia Bwana Yesu anaponya, anasema hajaanza kuponya kwako.
And you tell them God heals, and they ask them what's the problem.
Shida ni nini? Au ulikataa kuwa na vikwazo njiani? Ulikataa kuiacha dunia hii? Ukakataa kutembea na mapenzi ya Mungu. So unapotembea na mapenzi ya Mungu, mojawapo kitu kikubwa, iache akili yako ifanyike upya,
So when you walk in the will of God, one of the things you need to let your mind be renewed and separate yourself from the world
alafu ikatae dunia hii. Watu wakuone wa ajabu, lakini wewe hujui nafasi yako.
so people can see you as a
Jambo la tatu, kutenda mapenzi ya Mungu.
another thing. Doing God's will.
Kutenda mapenzi ya Mungu
Doing God's will,
sio
not just saying, but doing.
kusema, bali ni kufanya. Kutenda mapenzi ya Mungu sio kusema, bali ni kufanya.
Doing God's will is not just to talk, but to do.
Kanisa la leo limeharibika wapi?
The church of today, where has it been?
Kanisa la leo limeharibika, wasemaji ni wengi kuliko watendaji.
There's a lot of speakers, but then
Wasemaji wamekuwa ni wengi na wana elimu nyingi ya kusema kuliko watendaji.
there's a lot of people who speak.
Kanisa haihitaji wasemaji, kanisa inahitaji watendaji.
The church does not need people who speak. They need people with action.
Kuishi kwenye mapenzi ya Mungu haihitaji wasemaji, inahitaji watendaji.
Living in the God's will, we don't need speakers. We need
Mtendaji asubiri aambiwe, mtendaji anatenda kwa kadri ya vile roho inavyomsukuma. Mtendaji yupo pale makini kwenye kazi ya Mungu.
the action person. They're right there.
Msemaji kazi yake hata mfanye mazuri, yeye atasema tu kwa sababu yeye yuko hapo, na ndipo kanisa limefia.
The speaker, even if you do good, they will talk, but they're right there.
Ingekuwa wote tumekubali misingi ya kuwa watendaji kuliko wasemaji, naamini kanisa lingefika mahali kuu ambayo wasioamini wangetuheshimu na kutupigia magoti, wangetuogopa, wasingetusogelea.
If we all agreed on being action, I believe the church will get somewhere where other people will respect us and they will be scared of us and they wouldn't get near us.
Lakini kwa sababu sisi sote tumekuwa wasemaji, sio watendaji, na ndio maana hawatutambui tumeokoka hatujaokoka.
But because all of us were speakers and not actors, and that's why sometimes we don't are we saved or not.
Yaani sisi kwa sisi tunabishana, sisi kwa sisi tunabebana, sisi kwa sisi tunapigana.
Us to us, we talk to each other, we fight each other.
Tunapofika kwenye utendaji tunakuwa wa mwisho, sio wa kwanza.
But when it comes to actions, we become the last.
Tunapofika kwenye mahoja za kawaida tunakuwa wa kwanza. Tunapokuwa kwenye utendaji sasa tunakuwa wa mwisho.
When we become in the action,
Hakuna mapenzi makubwa kama kuwa mtendaji kwenye mapenzi ya Mungu.
there's no good love than being in action, the God's will.
Ukiwa msemaji,
When you become a speaker,
karatasi unayoisoma ikimalizika, taanza kuangalia hivi, maana hujatengeneza hazina.
when the paper you're reading, I'll start looking at you. Because you haven't, you must
Lazima utengeneze hazina. Hatujaumbwa kuwa wasemaji wa Mungu, maana tumechukua nafasi hata ya kumsemea Mungu.
we have not been made to be speakers.
Tumechukua nafasi ya kumdhibiti Mungu. Tumechukua sisi sasa ndo sasa, yani ndo maamuzi ya mwisho. Hauna uwezo wa kumsemea Mungu.
We're the last thing, but no.
Hauna uwezo wa kumwamulia Mungu.
You have no right to tell, no right to tell someone it must be like this.
Hauna uwezo wa kuleta jambo lako kwa Mungu ya kwamba na iwe hivi. Wewe kazi yako ni kutenda. Ni mtumwa.
Your job is to do.
Hamna mtumwa aliye na mamlaka kwa bosi. Yaani hata uko hapo unatumwa, nenda kanunue beti, utasimama tu. Hautakataa.
Even if they send you to go buy something, you must stand. You can't say no.
Hamna mtumwa mwenye mamlaka. Lakini sisi tumepindua meza, tunampindua hata Mungu aliyetutuma.
But us, we change the tables. We even ask someone God change the tables sometimes.
Vitu vingi tunavyovifanya ambavyo tunajificha chini ya kivuli cha uwepo wake vimetuangamiza na vimeiweka ibada lake kwa la mazoea na kumweka Mungu kama babu.
The things that we do, and we made God look like a grandpa to us.
Mungu si babu. Mungu si babu yako.
God is not our grandfather.
Leo unakosa, kesho unasimama tena unamrudilia.
Today you might not have, but tomorrow you will.
Leo unafanya vitu vya ovyo afu unajitegemea.
Tomorrow you do something that's not good, but tomorrow you rely on yourself.
Ipo siku utasubiri hivyo, ajali inakusubiri. Lazima tuwe na discipline, tumuelewe Mungu ni nani.
We must have discipline to We must know who God is.
Mapenzi ya Mungu si kusema, watu wa Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kusema na kutenda.
Right now, the will of God is not just to speak, but to do.
Sio tu kusema, sio tu kuchambua, sio tu kupinga.
It's not just by speaking. It's not just by talking. It's not just by
Upinge na utende. Hello.
hello.
Na hapa ndo tumefia wote kabisa.
And that's where we all have gone.
Na hapa ndo tumepondeka. Na ndio maana Biblia inasema katika Mathayo ile 7:21, siye kila aniitaye baba baba ambaye atakayeiona nini?
And that's where we have all been misguided. And that's where Matthew 7
Kuingia kwenye ufalme wa mbinguni, bali ni wale wafanyao mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. So sio wote wanaokuja kwako na kukuonesha kwamba baba ni baba. Je, anayafanya mapenzi ya Mungu?
it's not all that comes to you and show you who God is.
Je, anaishi ndani ya mapenzi ya Mungu?
But yeah, is he doing the Christian life thing?
Je, anaelewa utukufu wa mapenzi na kazi ya Mungu? Je, anaelewa misingi ya kazi ya Mungu?
Is he doing God's job? Yeah, does he understand the God's thing?
Wale wafanyao mapenzi kufanya ni kutenda, sio asemaye baba baba.
Does he understand what to do? Not for him to speak for him,
Anayefanya kutenda.
but does he do it?
Maisha yako yanakuwa historia. Wewe ni kipaumbele kwa wengine, wewe sio kusukumwa.
Your life must be. You're not by push.
Hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hivi nikupe mfano.
Let me give you an example.
Kanisa mzima humu, nani aliyevaa nguo ya dola moja?
The whole church. Who's wearing a clothing that's $1?
Dola 2?
$2?
Dola 3?
$3?
Dola 5?
$5?
Dola 10?
$10?
Wewe dola ngapi? Wewe dola 10 eh? Ndio umemaliza hapo eh? Okay. Mama na wewe unapandisha? Na umevaa dola ngapi? Dola 10 eh?
$10.
Hallelujah. Okay, dola 15, 20.
Praise the Lord. 15? 20?
Wewe 15. Yaani kuanza nywele hadi huku chini yote 15.
Nywele is free.
Nywele ni wewe peke.
Mention it long, man.
Ah. Na wewe dola 10. Na wewe meshi ni dola 1. Aliyesuka. Kwa jumla ni 50 100.
60.
Kusuka kwa bure. So kwa jumla ni kama 30 something au 40. Hello.
Hello.
Tupande next level.
Let's go up. Let's go to the next level.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna waliovaa 50 kupanda.
There's people that are dressed 30 up.
Kuna waliovaa 200,000, 100,000. Kuna waliovaa dola 300, 400 na 500.
There's others that are wearing 300 and 400.
Natoa mfano, sikusemi.
I haven't said it, just an example.
Okay.
Okay.
Nakuja kanisani.
I come to church.
Nimevaa 200,000. Naingia nyumbani mwa Bwana.
I come in the church of God.
Nimejipiga perfume kama ni dola 50.
I sprayed my perfume.
Nina saa ya gharama, nina kiatu cha gharama.
I have a,
Mfukoni mwangu wiki mzima nakuja na dola 1.
and in my pockets all the time I come with $1.
Si ndio hivi?
Isn't that?
Sinakuja.
And so I come.
Sinaenda nyumbani kuyafanya mapenzi ya Mungu.
And so I come to church to do the will of God.
Nakuja kabisa, najua leo ni siku ya nini?
And I come, and I know it's Sunday.
Ya ibada. Tupo kanisani, lazima tufundishane hivi.
We're in church, we must teach each other this.
Yaani unakuja unapendeza, unapofika kule tunavyokuona, yaani mtu anasema huyu yaani amependeza, na kaaswa hapa kwetu Mungu ametuwezesha, mnapendezaga kila siku.
You come, you're looking good. The way we see you, this person is looking good. You guys look good all the time.
Iwe kunyumba, iwe kanisani.
It might be home. It might be at church.
Yaani hiyo mimi nawafulia kofia.
That I've taken my hat off.
Hello. Sasa unakuja kanisani na hili ni sehemu zote, kanisa zote ambazo ziko Marekani.
Hello. So you come to church. So in churches, all the churches that are in America, they're like this.
Zote wako hivi. Yaani wanapoingia huku unaona kama ni malaika aliyeshuka.
Once they come in, like it's the angel that they're smelling nice.
Ananukia vizuri. Lakini sasa simu yake 10,500.
But their phone,
Viatu vyake 50,000.
their
Nguo yake 200,000, 300,000. Alivyovaa vyote hakosi, na simu plus hakosi 2,000, 3,000 kwa siku.
all the clothes, it's at least,
Si ndio hivyo? Naenda kuyafanya mapenzi ya Mungu.
yeah, I'm going to do the will of God.
Okay, tunafika muda wa sadaka.
Okay, so we come to the moment of offering.
Napofika muda wa ibada, yeye anajua tu mfuko mwangu, kwenye mkoba wangu nina yangu dola hii.
All the person knows is in my pocket I have $1.
Hello. Bwana Yesu asifiwe. Si tunayafanya?
I have $1. We've done that, right?
Tunafanya mapenzi ya Bwana.
We're doing the will of God.
Si ndio hivi? Ndio maana nimesema tusifuatishe dunia hii, bali tuyatende mapenzi ya Mungu.
Isn't that? Let's not follow this, but let's do the will of God.
Maana ndiyo ibada kubwa. Tuwe dhabihu iliyo hai.
That's the biggest sacrifice.
Biblia imesema sio mimi.
The Bible says, not me.
Tuwe dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu.
To
Tusifuatishe dunia hii, bali akili zetu zifanyike kuwa upya, zigeuzwe.
Thank God craft needs to change.
Tunapogeuza ni nini sasa?
What does changing is?
Unajua tulikuwa na mkutano siku hizi mbili kule, nilipitia kwenye mkutano ule ambao tunakuaga nao.
What is changing?
Yaani mpo watu kama 300, sadaka inafika 50.
I went to a conference. There was like 300 people, but the offering were like 40, 30.
Alafu ukumbi, vyombo, walale wapi, wakule nini, wafanye vingi. Watu zaidi ya 300, lakini inafikaje 50?
There are like 300 people, but the offerings were 40.
Hello. Na hivyo tumeenda mkutano wa Injili. Swali ni moja. Walioandaa Injili watakuwa kwenye mkutano au watakuwa kwenye vita na gharama walioingia?
Yeah, so the people who had gospel for others, are they coming to the
Haujawahi kumwona mtu anaombea lakini anajikuta anaangalia, yani hawa watu tumefanya gharama zote hizi hawaoni.
Have you seen someone pray, but they still looking all the things they've done?
Na sio hata hapo tu.
It's not just here.
So tuyafanye, tusiwe wasemaji, tuwe watendaji.
Let's do instead of just talking.
Ukiwa msemaji kazi yako ndio hivyo hivyo tu.
You become a speaker,
Lakini ukiwa
but once you're
mtendaji, unayafanya mapenzi ya Mungu.
doing this and you're doing the will of God,
Alafu watendaji wengi wakuu hawapendagi kuonekana, hawapendagi kusema.
and there's a lot of actions people. They don't like to be seen. They don't like to say, but the ones that don't do,
Wasiofanya sasa hiyo hiyo kama ni 20, kama ni nini, lazima mtamjua.
10 or 20, you must know.
Na hapa ndo kuna shida ya kanisa.
And that's where the problem is.
So lazima tunavyoelewa mapenzi ya Mungu na kuishi ndani, tuelewe discipline ya kuja nyumbani mwa Bwana.
So we must understand the will of God and live and discipline in the church of God.
Hapa ndipo kisima chetu, ndio mahali tunakuja kunywa nini? Maji.
That's where we come and drink water.
Hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Najua hiyo umechukua hiyo. Wewe ichukue tu, iandike note, itakusaidia. Tusio kama wengine huko. Sisi tuko fresh bwana. Napendeza sana, sasa tukose kupendeza. Hallelujah. So hayo kwanza, jambo la nne.
Praise the Lord. The fourth point.
Jambo la nne, sifa za mapenzi ya Mungu. Sifa za mapenzi ya Mungu.
Characteristics of God's will.
Unajua kumbe mapenzi ya Mungu yana sifa.
You know that the will of God has its own praises.
Sifa kuu za mapenzi ya Mungu ni shukurani na heshima. Sifa kuu za mapenzi ya Mungu ni shukurani na heshima.
It's thanks and respect.
Unajua Wathesalonike ile 5:18 mle ndani inatupa sifa moja muhimu ya mapenzi ya Mungu ni kushukuru katika kila jambo.
Thessalonians is to thank through anything.
Sifa ya mapenzi ya Mungu ni shukurani na hekima.
Praise of the will of God is by wisdom.
Mtu wa Mungu, unapojua kumshukuru Mungu, aliyokuwa kwenye maombi tumeliongea hili sana. Unapokuwa unamshukuru Mungu, usisahau una hekima.
Once you thank God, don't forget that you have wisdom.
Mtu wa Mungu ana hekima isiyokuwa ya kawaida.
God's person has wisdom that does not make sense.
Lakini Wakristo wa leo hekima imepotea. Yaani sisi tuna midomo kushinda hata wasiookoka.
We might have, we have
Sisi ni wajuaji kushinda hata wasiookoka.
we know a lot,
Hatuna heshima yoyote ndani yetu.
but we don't have respect.
Kama hujaingiza heshima kwenye kazi ya Mungu, mojawapo ya kitu utakachokipoteza ni nguvu ya Roho Mtakatifu ataondoka.
If you have not put respect, one of the things that you're going to lose is the Holy Spirit.
Kwa sababu machukizo yataketi.
Because the hatred, you must have discipline.
Lazima uwe na discipline. Yule ni nani? Ndio maana hata kuongea kwake, hata kutembea kwake.
Who's that? Even the way you talk, even the way you walk,
Sasa kuongea kwako wewe ndio kasuku.
but the way you walk, you're the.
Yaani ukianza kuongea hadi watu wanakuchoka.
Once you start talking, people get tired of you.
Alafu vyote unavyoongea sio, hakuna pointi hata moja.
And even when you talk, you don't have the way you walk.
Kutembea kwako yani kama vile umeacha kiatu nyumbani, kingine ndio umesahau.
It's like you left a shoe at home.
Kimoja cha kupanda, kingine cha kushuka.
The one is up, the another one is down.
Lazima utengeneze heshima ndani yako ili upate kuyaelewa mapenzi ya Mungu.
You must create respect inside you. So you can understand the will of God.
Hakuna heshima hutaweza kuyaelewa mapenzi ya Mungu.
There's no respect that can make
Angalia limits.
Look at the limits.
Angalia waliokuja mbele yako. Nitawafikishaje ujumbe hawa?
How am I going to deliver the
Nitaongeaje nao? Jambo lingine, usisahau kumshukuru Mungu.
Don't forget to thank God because it's a big praise that are there.
Maana ni sifa kubwa mbili ambazo zipo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jambo lingine, naenda kumaliza.
Another thing,
Jambo lingine kuu, mapenzi ya vitendo. Mapenzi ya vitendo.
the will of doing.
Mapenzi ya vitendo.
The will of doing.
Mwanadamu anajua mapenzi ya vitendo ni kuitana honey, sweetheart, baby, mama sheri, my beloved, my ginger.
A human knows the will of doing is by calling people.
Huko ndo mwanadamu anajua.
There's a human that knows.
Bwana Yesu asifiwe. Huko ndiko mwanadamu anajua.
Praise the Lord.
There's a human that knows.
Huko ndiko mwanadamu anaelewa ya kwamba msingi wangu ni kumfurahisha yule ninayemuona.
That's where the person understands that the way is to make the person happy.
Msingi wangu ni kumfurahisha yule aliyenizunguka.
My way is to make people around me happy.
Mapenzi na vitendo. Jambo kuu, kuishi ndani yake. Unajua unapoishi ndani ya Kristo, ndani ya Mungu, lazima ainisho kubwa ni mapenzi ya vitendo.
To live within God. Once you live in God's will, the will of doing, you show God the will.
Unamuonesha Mungu mapenzi ya vitendo. Hiyo inaniambia unaishi ndani yake.
You're living in
Sio ile yako ya maana. Kwa Mungu unamuonesha mapenzi ya vitendo.
For God, you show the doing.
Inakutafsiri unaishi ndani yake.
It explains and it shows.
Inakutafsiri ya kwamba mtu huyu yupo ndani yake.
It shows that this person is inside.
Mtu huyu yupo ndani yangu.
It shows that this person is
Jambo la kwanza kwenye mapenzi ya vitendo.
another thing.
Na hiyo jambo la kwanza, tenga muda kwa neno na maombi.
Set aside time for the word and prayer.
Mapenzi na vitendo, ukiwa unaishi ndani ya Mungu, ndani ya Kristo, ndani ya uwepo, ndani ya uwepo wa Mungu,
Once you're living in the will of God, in the presence of God,
ndani ya uwepo wa Mungu, ndani ya ukuu wa Mungu.
in the presence of God,
Jambo kuu la kwanza, tenga muda kwa neno na maombi.
the first thing, set aside time for the word and the prayer.
Hii ndiyo njia ya kufanya upya akili yako.
This is the way to renew your mind.
Unapotenga muda
Once you don't
kwa neno na maombi, ni njia kubwa ya kuifanya akili yako iwe mpya.
for prayer is a way to renew your mind.
Jambo la pili, kubali dhabihu ndogo za kila siku.
Another thing, embrace small daily sacrifices.
Kubali dhabihu ndogo za kila siku.
Embrace the small daily sacrifices.
Kubali dhabihu ndogo za kila siku.
Embrace small daily sacrifices.
Hii ndiyo njia itakayokusaidia.
This is the way that could help you.
Kubali dhabihu ndogo za kila siku. Kuishi kwa dhabihu ni kuchagua wema, uaminifu,
Living as a sacrifice means choosing kindness, honesty,
ukarimu na katika maamuzi madogo ya kila siku.
in your small daily decisions.
So mtu akisema kukubali dhabihu ndogo za kila siku ni nini, pastor?
So when someone says to embrace, what's that, Pastor?
Kukubali dhabihu ndogo za kila siku ni nini?
To embrace small daily sacrifices. What is that?
Ni kuishi kwa dhabihu, ni kuchagua wema.
Is living as a sacrifice. Means choosing kindness.
Unapochagua wema, uaminifu na ukarimu katika maamuzi madogo ya kila siku, hilo linakufanya wewe kukubali dhabihu ndogo ya kila siku.
And once you choose kindness, honesty, and generosity in your small daily decisions, that makes you accept the small sacrifices.
Ukarimu, wema wako ni mkarimu sana. Mtu wa Mungu anaitwa ni mkarimu. Waliofika kwangu, ule mama ni mkarimu, ule baba ni mkarimu, ule baba ni mwaminifu kabisa, hata kuongea kwake ni mkarimu. Wamesema, yani napendaga mtu fulani akiwa anaongea,
I like the way that person talks.
watu wanakusema vizuri, na maamuzi yako ya kila siku, wema wako wa mazungumzo yako yanakuwa ni makubwa.
Even the way people talk about you well. And you're good of your talking.
Jambo lingine,
Another thing,
tumaini tabia yake.
trust his character.
Tumaini tabia yake.
Trust his character.
Mungu ni mwema na mwaminifu,
God is good and faithful.
na mpango wake kwako ni bora kuliko wako.
And his plans for you is better than any plan you create yourself.
Mungu ni mwema na mwaminifu, mpango wake kwako ni bora kuliko wako.
God is good and faithful. His plan for you is better than any other you could create.
Mungu, unapokubali tabia ya Mungu,
Once you accept God's character,
unakubali mapenzi ya Mungu,
you accept God's will.
unakubali heri ya Mungu, unakubali uaminifu wa Mungu.
You accept God's You accept
Mapenzi yake ni makubwa kuliko yako, na Mungu anakuwazia mema.
His love is greater than yours. And God thinks well of you.
Mungu hakuwazii mambo mabaya.
He does not think bad of you.
Mungu anakuwazia mambo makuu.
He thinks highly of you.
Mungu hakuwazii yale mabaya unayomwazia mwenzako.
He does not think badly of the way you think badly of your neighbor.
Mungu hahesabu yale mabaya mengi ambayo wewe unamwazia mwenzako.
He does not think bad of the way you think bad of your neighbor.
Anasema nawazia mambo makuu yaliyo mema kabisa.
He sees you highly that are well.
Mungu anakuwazia mambo mazuri.
God sees well, good.
Mungu hajakuwazia vitu vibaya.
He does not think bad about you.
Mungu anakuwazia neema iliyokuwa kubwa.
He sees the grace that's highly.
Mungu hajakuwazia kibaya kabisa. Mumwache huyu, mumwache tu.
He does not think badly.
Bwana Yesu asifiwe. So hii itakusaidia mtu wa Mungu kuishi ndani ya mapenzi ya Mungu.
Praise the Lord. This is going to help you. Living in God's will.
Ni kuishi, ni matumizi ya vitendo.
Naishi ndani ya mapenzi ya Mungu ni matumizi ya vitendo.
I'm living in the will of God. Is of doing.
Matumizi ya vitendo ndo naishi ndani ya uwepo wa Mungu. Naishi ndani ya uwepo wa Mungu, naishi ndani lugha nyepesi kwamba naishi ndani ya matumizi ya vitendo.
I'm living in the presence of God.
Haleluya. Hitimisho langu liko hivi:
Conclusion.
kuelewa mapenzi ya Mungu,
To understand the will of God.
kutafuta amani iliyofichika
To find peace that's been hidden.
ni kuhusu kuwa mtu anayeweza kuishi kwa ushindi
Is about a person who can, by living in unstoppable,
ambao ameutafuta mwenyewe na kuwekeza mwenyewe.
who looked for it himself and directed himself.
Hebu simama mahali ulipo, tumuombe Mungu kwa dakika moja.
Please stand where you're at.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako. Tusaidie kuwa dhabihu iliyo hai. Tunakushukuru kwa uaminifu wako na kwa neno nzuri ambao umeachilia jioni ya leo, kuelewa na kuishi ndani ya mapenzi yako. He Mungu, nimeyapakua kama ulivyonipa masahani haya, nami nimeyaweka wazi kwa mapenzi yako. Naachilia uwepo wako na nguvu zako. Zungumza na kila mmoja, fanya tabia ya mageuzi na mabadiliko. Achilia nguvu zako, achilia neema yako, achilia uweza wako na ushindi wako, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki. Amen.
May God bless you all. Amen.